First of all, unapoongelea mabishano, that means ni watu wawili wamekaa, they are talking kwamba fulani ni nini, wewe fulani ni nini. Sina muda wa kujibishana na mtu. I am way too far from arguing with people. I am born to do this. I am born to do good things. I am born, nimezaliwa kufanya vitu vizuri, nimezaliwa ku produce vitu vikubwa. Yaani ninafikiria mambo mengi ambayo natamani yanifikishe sehemu fulani. Kwa hivyo mimi nilishangaa sana. Jana kuna video nilitumiwa mpaka ananitaja jina langu. I was like, who is this woman? Like, kwa nini ukae uanze kumzungumzia binti mdogo kama mimi ambaye ndo kwanza napambania maisha yangu kama hivi, uhangaike kwenye media unaenda kumwongelea Niffer? And I was like, well, anyways, mti mzuri, mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. Lakini pia yule asisahau ana mtoto wa kike, na yule mtoto anakuwa. Yule mtoto anaweza akaja kukosa deal kama hizi za Vista Organic Product kutokana na speech za mama yake mzazi. Kwa hivyo inabidi akae chini ajiassess akili yake vizuri. Akishamaliza kujiassess, akasali, aombe hekima kutoka kwa Mungu, alafu aombe deals kama hizi. I'm making money, bro. Wao wanasema mtu anadanga. Niko kwenye udangaji wangu hapa. Yeah, hapa ndo niko na danga. And I'm very proud ya hii type ya udangaji ambao unaufanya.
Brand ambassador. Umeangalia nini wakati unapokea hii nafasi ya kutangaza La Vista Organic?
Nimeangalia kwanza, mimi mwenyewe nitamani kuona feedback ambazo anapokea yeye binafsi. Unajua sisi wafanyabiashara waga kuna fake feedbacks ambazo tunazipost. Unaweza ukachukua simu nyingine ukajisifia wewe, ukachukua kwa nilimwambia sitaki kufanya kitu ambacho kitakuja kunigombanisha na Watanzania, ukizingatia familia yangu kubwa sana ya watu wa mtandaoni ni watu ambao wako ready anytime. Yaani kitu chochote kizuri ukiwaonyesha jamani hiki ni kizuri, wao wanafata wanaenda kuchukua. So nilitaka kwanza kupata kuona feedback zake yeye anazozipata kutoka kwa watu. So after kupitia pale nikaona okay, inasaidia. That's great. Lakini pia wakati naenda kuongea naye at first kuhusiana na hizi products, nilikuwa na vilashes usoni. I told her about that. Kuna hiyo serum alinipa, akaniambia kabla ya kulala usiku apply that one.
Tuna mawakala Mbeya, tuna mawakala kama wawili Bukoba tu.
Namaanisha kwa Tanzania nzima sasa.
Yes, tuna mawakala Mbeya, tuna mawakala Bukoba, tuna mawakala Mwanza, tuna mawakala Arusha, Moshi, Morogoro. Tunao mawakala kama 100 even hapa Dar es Salaam, kwamba sisi tuko Makumbusho. Hatutaki mtu wa Kigamboni avuke bahari aje huku, tunampelekea huduma Kigamboni. Ndio maana tukatengeneza huduma ya kuuza kwa jumla kwa mawakala, ili mtu wa Kigamboni anunue kwa jumla, akauze akafanye resale kwa rejareja, apate na yeye nini profit. Lakini tunao Mbagala, Kijichi, Bunju, Wazo, Tegeta. Kwa hiyo mtu wa Tegeta hatakuja Makumbusho, atakuwa Tegeta. Na bado tunaendelea kutafuta mawakala nchi nzima, na hatuna masharti yote. Wakala akija, sisi tunamuulizia tu kwa bei ya jumla, na bei sisi zetu ziko moderate, kwamba mimi nikiuza hii 35 kwa rejareja, naye atauza bei hiyo 35, kwa sababu mimi inabidi ni reduce price ya kununua kwake ili tuuze bei moja, tusiwachanganye wateja. Nowadays watu wafanye biashara tu na big superstars, kwamba mtu fulani mwenye jina kubwa sana. Kwanza mimi ni I'm just a normal entrepreneur, I cannot afford mtu mkubwa sana, kwa sababu kumbuka, unaangalia na level ya biashara yako unavyo present kumpa huyu balozi. Je, unaenda kumtangaza tu kuwa balozi kwa ajili ajulikane tu, au unataka kutengeneza profit on your business, au unataka biashara yako ijitangaze zaidi kwa ukubwa? Ukimwangalia Niffer ni kijana, she's only 23. Sisi tunataka kufanya nini? Watu wa umri wa Niffer waelewe utunzaji wa ngozi zao. Kuna shida kubwa sana kwenye skin care routine ya Watanzania. They believe kwamba kujichubua ndo kuwa beauty, kujichubua kwamba ndo kuwa kujipresent wewe. Lakini Niffer ukimwangalia huyu ni brown color, na ndio watu wengi sana katika jamii yetu tuna rangi hizo. Kwa hiyo ukimwona Niffer anatumia product zetu za La Vista, ukaona ngozi yake ni nzuri, kwanza tayari utavutiwa na kile ambacho kina muonekano wake. Lakini Niffer kama nilivyoongelea kwenye upande wa biashara, anauza nguo, lakini sisi tuna target ngozi. Nguo itavaliwa, lakini ngozi itaonekana. Lakini pia ni good influencer, sio mvivu Niffer. Niffer can do activities like hivyo, page yake utaona kwamba Niffer, can we go to do shooting? Atakubali. Niffer, can you be able, okay, hizo ni terms maybe tutakubaliana naye kwenye mkataba. How many times can you be able to post per week? Mnaona page ya Niffer iko busy. We are looking up to the young people kama wao ambao wako ambitious.
Kuliko ambavyo utamchukua superstar mkubwa. Mimi nimeangalia potentiality ya kitu ninachokifanya. Mimi nina followers milioni 1, Niffer ana followers 600,000 chini yangu mimi, lakini hiyo doesn't matter. Nilichokiangalia ni ufanyaji kazi na presentation ya Niffer ambayo ataifanya kwenye hii product, not about followers, kwa sababu if it's about followers, mimi ninao wengi tayari na ninajimudu kuhusu followers. Kwa hiyo nikiangalia mtu, I want a very good influencer to talk about it.